Tunaendelea na somo ambalo tumeanza kama wiki moja iliyopita. Ilikuwa ni Alhamisi, tukaja Jumapili, tukaja Jumatano, tukapiga masaa 8 kasoro juu ya kusifu na kuabudu. Niliwaambia tunatumia neno kusifu na kuabudu sio kwa sababu linafaa sana, kwa sababu ndo limezoeleka. Haleluya. Sio kwa sababu linafaa sana, ila kwa sababu limezoeleka. Maana jana niliandika hakuna kinachoitwa kusifu na kuabudu, ila kusifu ni kuabudu. Shasema kusifu ni kuabudu, maana yake hivi sio vitu viwili tofauti. Eh? Anayesifu anaabudu. Mpaka hapo tunajua kuabudu sio kuimba nyimbo za taratibu. Kwamba ukisikia mtu anasema haleluya, jamani kuna mtu anaabudu kule. Haleluya, haleluya. Kuna mtu anasifu kule. Mpaka hapo tunaona hamna kitu kinachoitwa hicho kwenye maandiko. Kwa hiyo tulipita tukafanya uchambuzi wa maandiko, tukaona kuabudu ni namna ya kuonyesha heshima, namna ya kuonyesha reverence, heshima, namna ya kuonyesha ukarimu, namna ya kuonyesha kunyenyekea, unyenyekevu, ukarimu, heshima. Katika maandiko ambayo tumesoma kwa discussion iliyopita, tuliona kuabudu kwa mara ya kwanza inatajwa kwenye Agano la Kale, vitabu vya Musa, Mwanzo 22, imehusishwa na matukio hayo mawili, matukio ya nje ambayo ni kuinama au kuanguka kifudifudi, pamoja na tukio la utoaji wa dhabihu. Basically, dhabihu inayotolewa kwenye Mwanzo 22 ni mtu ambaye ni nani? Isaka. Lakini kiukweli tumejifunza Mungu hakuwa anamwagiza Ibrahim amtoe mtoto wake, lakini Mungu anamtumia kitendo hicho kufundisha utoaji wa Mungu, yaani kumtoa mwanawe pekee. Ibrahim akidisplay imani yake kwa Mungu akataka kumtoa Isaka. Haleluya. Na Mungu alimkataza ili amuonyeshe kwamba utoaji wa Mungu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu ndio unaotakiwa na sio utoaji wa mwanadamu kwa ajili ya ukombozi wake mwenyewe. Kwa kwenye Agano la Kale tunaona kama Mungu anawaambia watu watoe, lakini kwa sababu hawakuamini katika utoaji wa Mungu. Kwa sababu Mungu, okay, tushajua kwamba kutoa dhabihu ni kuabudu, si ndio eh? Kwa hiyo mwabudu wa kwanza ni Mungu. Kwa nini? Anawakataza asitoe mtoto wake, alafu anamuonyesha kondoo. Filipo kwenye Yohana 1:45 anamwambia Nathaniel, tazama mwanakondoo wa Mungu. No, anamwambia tazama, tusome hiyo. Tukaachwa. Moja, Yohana 1 mstari wa 45 anasema, Filipo akamwona Nathanaeli akasema, tumemwona yeye alikiwa na Musa katika Torati ya Musa, katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. 29 Yohana anasema, hiyo ni Filipo, kwa anasema huko Yesu ndiye aliyeandikwa, lakini hapo 1:29 anasema siku ya pili yake amwona Yesu. Umeandika 29. Ni 45 na 29, nasoma mistari miwili. 29 na 45. 29 anasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa Ibrahim alifundishwa na Mungu ya kwamba mimi ndiye ninayetoa mwana-kondoo, sio wewe. Kwa kazi ya ukombozi ni kazi ya Mungu. Na Mungu kutoa mwana-kondoo sio kwa sababu Mungu ndiye alihitaji kutakaswa, ila Mungu alikuwa anampa mwanadamu kila ambacho ni bora kwake ili aweze kutakaswa. Ina make sense, eh? Ili afanye nini? Aweze kutakaswa. Kwa hiyo mwanadamu ndiye anapokea utakaso kwa toleo la Mungu. Mind you, kwa unaposoma Agano la Kale unaona wanadamu akifanya. Hilo linaitwa agano kuukuu. Kwa hiyo leo mtu akifanya kitu ni Mungu ampe ukombozi, au mtu akitoa kondoo leo, actually anakuwa hajaelewa nini maana ya Agano Jipya, New Testament. Hapo zungumzi vitabu, nazungumza maagano, nazungumza practices. Najua wote tunajua kwamba kwenye vitabu vya Agano la Kale kuna Agano Jipya na Agano la Kale. Eh? Au kuna practice ya Agano la Kale na practice ya Agano Jipya. Kwa mfano, Ibrahim aliishi katika Agano Jipya, ijapokuwa tunasoma kwenye vitabu vya Agano la Kale. Mind you, waliogawa Biblia ndo waliita ule upande ule wa Agano la Kale huko Agano Jipya. Hawakupatia kabisa. Sawa? It was a mistake kugawa Biblia namna hiyo. Kama sijui tungegawaje sasa. Unajua kama mimi ningekuwa naandika Biblia, ile karatasi iliyopo katikati pale ningeing'oa. Ili tukitoka Malaki tuendelea na Mathayo. Kwa hiyo unagundua Malaki ahadi zinaisha, Mathayo utimilifu unaanza kuzungumziwa. Sawa? Kwa hiyo ni kitabu kimoja. Sawa? Lakini maagano sio makaratasi. Hata ukisikia yale maneno, maagano sio makaratasi. Maagano sio makaratasi. Mwaka 2018 nilianza kufundisha maagano sio makaratasi. Kuna watu walikuwa wananishangaa kweli. Kwa ule mstari ulioko pale katikati umewapa watu itilafu. Kwa tayari mtu anasema hivi, unasoma wapi? Mwanzo unasoma Agano la Kale wewe. Hata essence ya kuandika kitabu cha akaanza kutoka Musa ni kufuta huo mtazamo wa kufikiri Biblia ni vitabu viwili tofauti. Mmejigawa. No. Haleluya. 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 Kwa hiyo kwa sababu imekuwa desturi, imekuwa utamaduni, tumeshazoea, tunajikuta tunasema vitabu vya Agano la Kale. Unaelewa shida iliyopo eh? Sasa vitu umetumia tangu unaanza kujua Biblia. Sasa hivi ukiambiwa jamani hii haina maana ya maagano. Wanasema Biblia ina maagano mawili, Agano la Kale. Ibrahim alipewa agano jipya. Agano jipya maana yake alihesabiwa haki pasipo matendo. Si ndio eh? Kwa haikuanza kwenye Warumi, watu kuhesabiwa haki pasipo matendo. Ibrahim alihesabiwa haki kabla hajatahiriwa. Kwa hakufanya practice yoyote, alimwamini Mungu Mwanzo 15, alimwamini Mungu alafu akahesabiwa haki, akaitwa rafiki wa Mungu kabla hata Musa hajaandika sheria. Ina make sense? Ina make sense eh? Okay, unajua mpaka sasa hivi kuna watu wanaishi Agano la Kale. Sio vitabu. Bado wanatoa vitu ili Mungu ahesabie haki. Wanamshawishi Mungu kwa matendo yao. Kwa Agano la Kale watu wanaliishi hata leo. Ni la kale, maana yake Mungu amelitupilia mbali. It's useless before the eyes of God. Ni jipya, maana yake kila kitu anachokifanya Mungu kina sound jipya kwa sababu haikai kwenye time frame. Haikai kwenye nini? Muda. Haleluya. Ndio maana uzima wa milele ni uzima mpya kila wakati. Andikeni hayo jamani, muhimu sana. Kuna mtu mmoja zamani wakati naanza kufuatilia habari za neema ya Mungu, na yeye ni mhubiri wa neema, akawa anasema mambo magumu sana. Anasema unajua sisi hatuwezi kusoma Vitabu vya Musa, hatuwezi kusoma vitabu vya manabii. Unajua hai hizo ziliandikwa kwa ajili ya Wayahudi. Na by the way, soma Injili nani? Paulo. Kwa hiyo wewe unatakiwa uanze usome Warumi mpaka Filemoni. Actually hataki hata Yakobo kwa sababu haelewi. Na Ufunuo pia hataki. Matendo ya Mitume pia hataki kuanzia Warumi. Haleluya. So huo ndio ufunuo wa Paulo. Kidogo nimwambie mjinga wewe, nikawa nimeacha. Na kweli ni mjinga, si ndio? Kwani ujinga ni tusi? It's not abusive. Mtu akikwambia wewe mjinga usifikiri amekutukana. Jamii yetu inatufundisha kwamba ujinga ni matusi. Hapana. Ujinga ni description ya hali yako. Ukiwa hujui unaitwa nani? Mjinga. Ukifundishwa na ukapuuzia unaitwa nini? Nani? Mpumbavu. Kwa hiyo it's not abuse, it is reality. Mzee anakuambia mwanaume. Sema unaniambia mimi mwanaume, nimekasirika. Kwa hiyo ukiambiwa wewe mpumbavu, mwambie mwanangu nisaidie. Maana sitaki kuendelea kubaki mpumbavu. Nimepotezea kitu gani? Wewe kuambia tuamini. Haleluya. Kwa hiyo Yesu aliwaita yule Kleopa na mwenzake, oh fools. Kiswahili kalegeza, enyi msiofahamu. Enyi wapumbavu. Sasa SUV wakalegeza kamba. Alafu akaenda, enyi Wagalatia msio na akili, wakalegeza tena. Oh ye foolish Galatians. Kwa nini wanalegeza? Foolish is foolish. Haleluya. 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 Ni descriptive. Kumwita mzinzi ni mzinzi, sio umemtukana, umemwambia hali halisi. Kama ng'ombe unamuita ng'ombe. Sasa, yaani mimi unaniita ng'ombe. Binadamu ndio wapenda kuitwa ng'ombe jamani. Haleluya. Haleluya. Mimi kuna matusi mengi nimetukana kwenye maisha yangu, ila kuna leo mpaka leo ambao sijui maana yake. Yaani mtu amesema amenitukana ila mpaka natafuta sasa maana ili tusi hata sielewi. Sasa, basi atakuwa amenisifia tu. Sasa nitafanyaje na sielewi? Alafu ni mwalimu wangu wa sekondari. We koro. Sasa nikasikia ni coral reef au ni koro the tides and stalagmites and stalactites. Kwa ni koro zipi sasa? Ona bwana. Wataka kukasirika hasira haiji. Wala hii koro ni nini jamani? Mwalimu alikuwa nikubali sana. Alafu cha ajabu nikamgongea A ya physics. Enzi hizo tukiwa watoto wadogo. Alafu akaja darasani baadaye akasema, kuna kijana mmoja amemaliza hapa anaitwa Shemeji. Napigiwa simu natafuta, wewe ndio Shemeji, mwalimu alikuwa anakusifia hapa, tufundishe physics. Yule koro yani. Zamani wakati nafundisha inspiration nasema the best revenge, success is the best revenge. Hapo nilikuwa napenda kumtia yule mwalimu. Kumbe hapo nime revenge yani, eh? Yaani ulipotoboa akavua kofia akasema yeah. Chopa ni wa inspire wenzako koro. Akija shuleni kuinspire wenzako. Basi alinisifia jamani. Kwa ile ilikuwa sifa, unaona eh? Ilikuwa nazungumza kitu gani jamani mpaka tumeenda huko mbali. Tukamboa shule ya msingi. Nakomboa akili yangu. Haiwezekani ibaki shule ya msingi, sekondari. Hallelujah. Yeah, tulikuwa wapi? Agano eh? Yeah. Kwa basically maagano sio vitabu. Sawa eh? So we have to heal from that. Tuponywe na hiyo kwanza. Kwa hiyo huyo ndugu nikamwambia tu kitu kimoja. Mpaka hajanirudia mpaka leo. Sababu wametengenezea huduma fundisho la uongo. Kubomoa hilo fundisho maana yake utabomoa huduma. Na sometime ukibomoa wanaondoka nusu au wanaondoka wote. Mimi naelewa vizuri maana ya kubadilisha mafundisho ukiwa kwenye huduma. Naelewa impact yake. Muulize Mama Devi. You lose. You lose. Unapoteza partners, unapoteza na Waumini. Unaona, unatoka kutoka 500 mpaka 30. Hiyo gharama wengi hawataki kulipa. Ndio maana kuhubiri Injili you have to be very honest. Yaani unajua kabisa kwa moyo wangu hii ndio ukweli. Sina namna ya kufanya. Hata dunia nzima ikatae. Haleluya. Haleluya. Ni sacrifice. Kuhubiri kweli ni sacrifice. Naambiaga siku zote wakati nakuja Dar es Salaam, watu walinipokea kwa nguvu. Nilikuwa na partners kama wote 26, yani mwezi wa kwanza ziliingia kama milioni kadhaa hivi kusapoti huduma. Wow. Wakaja kusikiliza nachohubiri. Nasikia tu mwezi ujao wamesizi wawili. Mwezi wa watu wamesizi watatu. Mwezi ujao wakaendelea kusizi. Alafu wakaniblock wengine. Wakaanza kuondoka kwenye magroup. Anashemeji anahubiri mambo yasiyoeleweka. Waka withdraw. Alafu mwanangu bado tunaendelea. Hii kazi ni ya Yesu. Haihitaji hela iende mbele, inahitaji mtu ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya hiyo kazi. Basi. Basi. Secret ya huduma ni hiyo tu. Maadamu unaziamini nguvu za Mungu, mambo mengine yatakaa tu njiani, yatakaa vizuri. Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? It's more of trusting the one who gave you the message. Alafu unaendelea mbele. Na tunasonga mwanangu. Tunafanya nini? Tunasonga. Na hatujaanza, tuko kwenye intro, bado hatujafika duction. Tunafungua mafaili. Kwa hiyo usiwe na haraka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo najua ilivyo ngumu kwa watu wengine kubadilisha notes. Unafikiria huyu mama anamngojea Bwana, alitoa milioni 10, nikamwambia hakika Mungu atakutokea ukitoa sadaka inayouma. Siku kija kumwambia tutatoa kwa moyo wa kupenda, sio kumshawishi Mungu. Na hapo kila siku anaomba, Baba kumbuka sadaka zangu. Na umechukua milioni 10. Alafu nabadilisha notes, nasema unajua Bwana Mungu ni baba yako, hutaki kumhonga, na ameshamhonga. Haleluya. Preaching the doctrine is a war. Hiyo ni vita kubwa kuliko hiyo Armageddon tunasoma kwenye Ufunuo, ambao watu wanafikiri ni vita kubwa sana. Hamna vita vikubwa kama vita vya ufahamu. Hii hapa mtu analinda ufahamu kwa mtutu wa bunduki usiharibiwe. Unafikiri Paulo alikuwa anapigwa kwa sababu alikuwa anaiba hela? Alikuwa anajitahidi kufanya nini? Kuchezesha dishi, halmashauri ya kichwa. Kwanza kumwambia mtu yale mambo mnayofanya siku zote kwenye hekalu ni famba. Famba maana yake nini? Useless. Miaka 40 mzee wa watu kila siku Mungu yuko hapa. Na kondoo wake amemshika pale. Tunakuja na kondoo mbele zako. Alafu namwambia Mungu haokoi kwa kondoo. Alafu namsomea na Zaburi ambayo anaipita kila siku. Ndugu yangu, sasa hivi simtest. Actually mimi nawakubali sana wamama ambao wanakaa kujifunza. Wamama wengine wanatufukuza. Mimi sitaki tena. Kwanza ishu nishazeeka, sitaki mambo mapya. Hakutimua. Sasa Lugalo alitimuliwa na mbibi mmoja Mbeya. Ambia asante sana. Baki ni kwangu ya zamani. Naona anabadilisha kila kitu. Ngome zinalindwa mwanangu. Sema ngome. Ngome zinalindwa, zinawekewa na silaha. Don't touch my philosophy. Hiyo ndio watu wanayotaka. Ubomoe ujenge. Hapo kwenye kubomoa kuna uma. Ndio maana siku ya kwanza nakuhubiria wewe unayenitazama, haki ya nani ulikasirika, lakini baadaye ukarudi kuangalia tena, lakini mbona kama ina make sense. Kwa naongea na pastor mmoja juzi akaniambia tulikuwa tunasikiliza hapa, sema jamaa muongo, ila tukaa kesho, lakini mbona kama anatumia mistari mingi afu nikisoma mwenyewe naona hii mistari nani kaiweka? Unaweza mistari nani kaiweka? Nikamwambia juzi hivi, jamani, mmewahi kusoma Warumi? Akasema ndio. Uliwahi kuona haki kwa imani? Haikuwepo. Unasoma Warumi hauoni haki kwa imani. Actually wengi wanaonaga sita. Ai, sita kabisa ile. Je, tende dhambi kwa sababu neema ipi? Neema ipi? Hamna kusoma kabisa. Haleluya. Mbona hizo muandike? Tuelewana eh? Kwa it really take energy. Ndio maana kuanza kusema Kwanza kuita vitabu vya Agano la Kale jina lingine ni Mwanzo mpaka Malaki. Umeona ndio vitabu vya Agano la Kale. Ita take time. Kama umegundua huwa anapenda kutumia neno Mwanzo mpaka Malaki kuliko Agano la Kale. Umegundua eh? Napenda kutumia Mwanzo mpaka Malaki kwa sababu kwenye Mwanzo mpaka Malaki hayo maagano mawili yapo. Kwenye Mwanzo mpaka Malaki hizo sheria mbili zipo. Na huko ndo Biblia. Ngoja nikwambie, Biblia ni Mwanzo mpaka Malaki. Hiyo ndo essence ya Biblia pale. Actually hiyo ndo mzizi wa Biblia. Kwa kama unafundisha Agano Jipya, unaweza kufundisha kutumia Mwanzo mpaka Malaki. Kama unafundisha Agano la Kale kama practice ya mambo ya imani, unaweza kutumia Mwanzo mpaka Malaki. Si ni sawa? Paulo amefundisha Agano Jipya na Agano la Kale. Alikuwa anatumia vitabu gani? Hello. Hello. Kwa Paulo anaposema Agano la Kale isomwapo, alikuwa anamaanisha Mwanzo mpaka Malaki. Maana amesema utaji huwakalia Wayahudi hata leo Agano la Kale isomwapo. Alikuwa anamaanisha nini? Mwanzo mpaka Malaki. Kwa Mwanzo Malaki unaweza ukasoma Agano la Kale na ukasoma Agano Jipya kwenye hivyo hivyo vitabu. Sawa? Tumeelewana mpaka hapo? Nafikiri kama tulivyofundishwa, tulivyojifunza juu ya aina mbili za sheria, inabidi tujifunze aina mbili za maagano, tuchambue kwenye Agano la Kale pia, itatusaidia. Kwa nitaandaa series za kufundisha hiyo, ili angalau tupone na kuhisi vitabu ni ndo maagano. Lakini mpaka hiki, kwa hiyo introduction angalau umepata concept eh? Yeah. Kwa unaweza kwa mfano ambao kwenye nimetoka kwenye Wagalatia, Sara na Hajiri ni mfano wa maagano mangapi? Mawili. Wameandikwa kwenye kitabu gani hicho? Cha Mwanzo. Sawa. Ni mfano wa maagano mangapi? Mawili. Kwa hiyo yote mawili yako wapi? Mwanzo. Sawa. Sinai na Sayuni ni mfano wa maagano mangapi? Mawili. Sinai ndo agano la lipi? La kale, au agano la nini? La sheria ya dhambi na mauti. Sayuni ndio agano jipya au agano la Mungu, si ndio eh? Ili agano la kale ni agano la kibinadamu, ni matendo ya watu kumtafuta Mungu, jitihada za watu, peleka kondoo, peleka ng'ombe, jioshe, jitakase, ni matendo ya watu kumtafuta Mungu. Lakini agano jipya ni kupatikana na Mungu, au ni mahali ambapo Mungu ameweka agano lake. Na sasa tukapitia kidogo, kama kumbuka ile series ya Our God is a Consuming Fire, Mungu wetu ni moto ulao, tumeelezea kidogo, sawa, kwamba Mungu kwa kifo cha Yesu Kristo amekuja kudismantle agano la kale, kuifanya useless, ili watu wasiendelee kutumainia jitihada zao. Umeona tofauti ya maagano eh? Zote hizo naziona, na unaona kabisa Mungu akikataa agano la kale kwenye vitabu vinavyoita vya agano la kale. Anakataa nini? Mbuzi, kondoo. Anasema nini? Kuna mwili ambao umewekwa tayari. Tumeelewana? Are we together? Hiyo summary sikupe tabu. Sasa tuliangalia mambo mengi sana, tukaangalia kwa utoaji wa Mungu ndio ibada iliyo hai, ibada iliyo bora, utoaji wa Mungu. Mungu ndio mtu wa kwanza aliyetoa. Kwa kama ibada inaambatana na utoaji wa dhabihu, basi Mungu ndio mtu wa kwanza kutoa dhabihu. Na dhabihu ya Mungu ni bora ambayo ni Kristo. Dhabihu ya Mungu ni bora ambayo ni Kristo. Sasa je, sisi leo tunaweza tukatoa dhabihu ya Kristo? Hapana, tunamshukuru Mungu kwa dhabihu ya Kristo. Ndio maana tulisoma kwenye ile Zaburi ya 50, akasema dhabihu za Mungu ni nini? Dhabihu tunazotakiwa kumtolea Mungu ni zipi? Zaburi ya 50. Zaburi ya inasemaje? Ni nini? Sasa hao 23, 50, 23, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Sema dhabihu za kushukuru. Okay. Unashukuru kwa nini? Kwa sababu ya alichokifanya. Kwa sababu juu amewakusanya wacha Mungu wake, akawapiga Pini akamwambia no, mimi sitaki mtolee wanyama. Ningetaka ningewaua mwenyewe porini na kujichinjia. Anasema mimi sitaki damu. Mimi sio vampire. Mungu anasema mimi sio nini? Vampire, wala sifurahi mishikaki yanayotolewa kwenye hema ya kutania na kwenye hekalu. Maana amesema ameweka vizuri kabisa. 50. Mstari wa 8, sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako na kafara zako ziko mbele zangu daima. Sitotoa ng'ombe katika nyumba yako. Unaona Mungu anakataa eh? Wala beberu katika mazizi yako. Maana kila hayawani ni wa nani? Na makundi juu ya milima elfu ni wa nani? Ni wa Mungu. Na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashambani ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia. Mungu anasemaje? Ningekuwa na njaa, haina haja ya kumpigia mwanadamu simu kama anataka ng'ombe. Hivi unajua ng'ombe duniani wapo zaidi ya ng'ombe wanaofugwa? Eh? Jamani, kuna wild cattle. Kama milima yenu huko haina, milima yetu kule Ulaya ipo. Kama ambapo kuna paka nyumbani, kuna paka mwitu pia. Kama ambapo kuna mbwa nyumbani, kuna mbwa mwitu. Kama ambapo kuna ng'ombe nyumbani, kuna ng'ombe mwitu. Lakini porini kuna sokwe mtu, kama ambapo kuna mtu nyumbani. Eti mmeelewa eti jamani? Hata hiyo mnaelewa jamani? Anasema mstari wa ngapi tulikuwa? 12. Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu wote ni nini? Ni wangu, navyo viujazavyo. Usikae hivyo. Haleluya. Ulimwengu wote nini? Ni wangu. Mstari wa 13. Je, nile nyama ya mafahali? Ndio wanatoa nani kwenye hekalu? Nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Umeona eh? Mtolee Mungu dhabihu za kufanya nini? Umeona amerudia tena eh? Dhabihu za kufanya nini? Okay. Kwa kushukuru, dhabihu bora kumtolea Mungu. Unashukuru kwa sababu gani? Umeshaelewa eh? Kama Mungu hataki dhabihu yako, anataka utoe dhabihu ya kushukuru, maana yake utazame dhabihu yake. Ndio maana akasema masikio yangu umeazibua usikie neno lake, ambayo neno lake ni kuona dhabihu yake ambayo ni Yesu Kristo. Kwenye mlango wa 40 ameelezea vizuri. Mlango wa 40 nafikiri mstari wa ngapi? 6 hadi 8. Haleluya. Hiyo tumesha cover, so tunapita tu kwa haraka. Kwa hiyo kama Mungu hataki tumtolee dhabihu kwa ajili ya ukombozi wetu, ina maana yeye ametoa dhabihu. Sisi tunafanya nini? Tunashukuru. Anasema anayenishukuru ndiye anayenitukuza. Kumtukuza maana yake nini? Kumpa heshima. To regard highly, kwamba wewe umestahili, wewe umefanya, kazi yako ni bora. Unainua ile kazi yake, unaipa nafasi kwenye moyo wako kama kazi ya maana sana. That's very important. That's very important. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo hiyo tuli cover. Kwa hiyo okay. Kwa hiyo tunapoitukuza kazi ya msalaba au kazi ya Yesu Kristo, tunaabudu. Eh? Au tunaonyesha heshima. Ni sawa? Chochote tunachofanya kwa ajili ya kuitukuza kazi ya msalaba ni ibada. Haleluya. Okay, umegundua sasa unaweza kufanya ibada barabarani. Si ndio? Eh? Kwa unapomsaidia mtu in regard, unajua kuna watu wanasaidia watu lakini sio kwa namna ya Kristo. Kwa mfano kwenye michango ya harusi, jamani, Michango ya harusi mingi sio kwa namna ya Kristo. Ni ukitaka kujua sio kwa namna ya Kristo, mtu akuchangia milioni 2, ikifika siku ya harusi yako atoe 200,000. Utagundua kufanya kwa namna ya Kristo. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi kwenye harusi yake nilijitoa mwenzenu. Hiyo sio kwa namna ya Kristo. Hiyo ni investment, ilikuwa business. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa naangalia clip moja jana, nikawa nacheka sana. Dada ameitisha Uber, anakimbia kwenye bridal shower. Kama kitu kama hicho. Ile anavaa bride to be ndio bridal shower. Kwenye bridal shower katoka amekasirika. Wengine wanamfuata, jamani mbona unakimbia? Aingia jamaa huko anamuuliza, mbona umepanic? Wewe endesha gari, unaenda wapi? Nenda huko kwa mbele. Na yeye jamaa akanaendesha kwenda mbele. Alipofika, nataka niingie hapo kwenye jewelry, jewelers. Ndo nani? Masonara. Kwa mbona yule jamaa akaendelea kukazia. Mbona umekasirika hivyo? Na akasema, akaanza kufunguka. Akiweka mikono hapa. Ujue sasa mashine imeanza kutema. Akaanza kusema, mi kwa mfano Suzi. Sisi yule mimi kwenye bridal shower yake. Kwanza mimi niliorganize kila kitu. Akaniletea maua na 200,000. Mimi ndo nililipa ukumbi. Akasema na yule Jackie. Jackie akapewa na yeye. Akapewa kwa yeye. Mwafikiri kwanza mimi sina hela. Niache hapo kwenye nikajinunulie zawadi mimi. Hiyo haikuwa kwa namna ya Kristo. Haleluya. Mtu alikuwa anafanya nini? Biashara. Na ngoja nikwambie, hii michango michango inawachaga watu na maumivu ya kudumu. Jamani, nakwambia injili inaponya na vitu vingi. Bado anakuwa na pressure. Kwa sababu ni mwenendo wa upendo kufikiri ya kwamba huyu mtu anaweza sio kwenye hali nzuri sasa hivi. Sawa. Anaweza akawa na nia nzuri ya kutoa na asiweze kutoa kama wewe. By the way, wewe kama unaweza kutoa milioni 2 na account isitikisike, wengine wakitoa 100,000 mpaka tumbo linatikisika, sio account tu. Nakwambia, sometimes you have to appreciate contribution ya watu kwenye maisha yako. Sababu wengine hicho kidogo unachokiona ni kidogo ndo ametikisika. Unajua vilio vya kupotea vinatofautiana. Mtu amepoteza 100,000 analia. Lakini hiyo 100,000 mwingine anagawa bure. Anachukua, anasambaza hivi zile 10,000 10,000, 5,000 5 zinaoko. Wewe unalia, anasema au tume iende kwa namba, alafu nirudishie basi, alafu unawapigia Tigo Pesa wanakuambia wameshatoa. 100,000. 100,000 wanalia. Lakini kuna mtu milioni 2 ukikaa naye uko naye story anasema vipi umekula? Ndugu yangu bwana, acha kuteseka na maisha. Kale bwana, mdomo umepauka. Milioni ngapi? Hiyo milioni 2 kuna mtu anakula usiku mmoja. Sio amesafiri. Nilipokuwa mbugani, kulikuwa na camp ambayo ina presidential suite ambayo walikuwa wanakuja watu kutoka nje. Kwa usiku mmoja kulala tu mtu anatoa $800 enzi hizo. $800 shilingi ngapi? 1.6 anafaidi kitanda. Hapo kula akifunguliwa inaitwaje ile buffet. Akifunguliwa buffet hivi anaacha milioni 1 nyingine. Hapo tu ni kilichowekwa ni kwamba imewekwa nyama ya nyati, ambayo hiyo nyati hawakumfuga. Huyo nyati amekaa kwenye sehemu akapiga mshale, lakini ikiwekwa nyama yake milioni 2 unakula. Ukisikia sema hawa watu wanapenda anasa, hiyo sio anasa kwake, hiyo ni anasa kwako. Unamwambia Elon Musk punguza anasa, hapo unamwambia punguza kwenda kwenye Mars. Hiyo ndo anasa yake. Yaani Punguza kwenda kwenye Mars. Hiyo ndio kwa definition ya kusema acheni anasa. Kwa kweli nategemea unamwambia nani? Haleluya. Kuna mtu kunywa soda ni anasa. Kunywa soda ni anasa. Yeye mwingine soda isipokuwepo mezani chakula hakijatimia. Haleluya. Haleluya. Kwa kweli asante Yesu kwa sababu kila mtu akiwa ndani ya Yesu anaridhika kulingana na hali yake. No problem, wala haoni wivu, chuki, fitina. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo? Hiyo provision inapatikana ndani ya Yesu Kristo. Na usije ukafikiri mtu akiwa na hela nyingi ameridhika. No. No. Hapana. Mtu akishakuwa na trilioni 1 anagundua kwamba moyo wake unahitaji kingine. Baada ya Elon Musk kuona amevumbua vumbua vitu vingine akasema nataka tuone kuishi kwenye mwezi unakuaje. Na akifika kwenye mwezi atatafuta Pluto. Kwenye Pluto ataenda kwenye Mars. Kuna watu watakuja huko mbele wanataka kuishi kwenye jua. Trust me. Shida ni kwamba jua ni gesi. Haleluya. Nasikia Wachina wametengeneza jua lao. Si wa Japani ambao wanaliwasha. Wachina eh? Jua la kuliwasha. Jua linawaka. Hataki gizani jua. Naona mengi. Wajukuu zetu wakija sio watasemaje? Unamwonyesha tuko Facebook, anakuambia what is Facebook? Facebook kitu gani? Wao tayari hapo tayari. Na hapo inapoelekea hata Facebook itakuwa hatutumii kwenye simu. Sasa wewe mpinga Kristo, mpinga Kristo eh? Yohana 4. Yohana 4. Kwa hiyo sadaka ya Mungu ndio sababu yetu ya kumtukuza Mungu. Kwa ule mwenendo wetu wa kila siku kwa namna ya Kristo tunaita ibada. Yohana 4. Tutamalizia leo ibada nafikiri, naamini tutamaliza leo kuelezea kuabudu. Ili tuende kwenye kusifu. Sawa eh? Tuende kwenye nini? Kwenye kusifu. Yohana 4. Yohana 4 mstari 23. Yohana 4:23 tulidiscuss juzi Jumatano. Leo nataka tupite kidogo Jumatano. Kama mtu hajasikiliza tafadhali sikiliza hiyo series. Kama mtu alikuwa anasoma nukuu zetu anasema sasa nimeelewa maana ya kusifu. Umeelewa kwa kusoma nukuu? Yohana 4:23. Kwa hiyo bora ukasome ukasikilize kuanzia mwanzo. 4:23. Yesu wakati anaongea na mwanamke alisema, lakini saa inakuja, sema saa inakuja. Nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Haleluya. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mstari wa 24 tumemaliza. Kwa anaona sasa, anasema Mungu anatafuta waabuduo halisi. Tumeangalia maneno kutafuta ni nini? Ni neno zeteo ambayo maana yake nini? Ni intent to achieve. Ni mpango wa kufikia jambo fulani au wa kutimiza jambo fulani. Ni mpango, ni nia, zeteo, Z-E-T-E-O. Ni mpango, ni nia, ni intention. Ni mpango, ni nia, ni intention kwa Kiswahili, mpango au kusudio la kufanya jambo fulani. Sio kitu cha kutafuta kwamba kimepotea. No. Mungu alikuwa anaonyesha kitu ambacho atakifanya kwenye saa. Saa ambayo inakuja ilikuwa ni saa gani? Saa ipo, saa inakuja nayo ipo, ilikuwa ni nini? Katika ufufuo wa Yesu Kristo. Kwenye ufufuo wa Yesu Kristo, Mungu anatengeneza waabudu halisi. Okay, kama Mungu anatengeneza waabudu halisi, anatumia nini? Anatumia dhabihu yake mwenyewe. Si ndio eh? Sababu mateso ya Yesu Kristo, kufa na kufufuka, ilikuwa ni dhabihu ya Mungu kwa ajili ya wanadamu. Sawa. Kwa Mungu kutoa dhabihu yake ni kutengeneza ibada kamili ambayo haimuhitaji mwanadamu, ilimhitaji yeye mwenyewe.
Na ibada kamili ndio inayotengeneza mwabuduo halisi. Mwabuduo halisi. Kwa wote wanaoamini katika ibada hiyo wanakuwa waabudu halisi. Kwa ibada ya Mungu ndio inayotengeneza waabudu halisi. Waabudu halisi ni watu gani? Wanaoshukuru. Wanashukuru kwa sababu gani? Wanaamini alichokifanya Mungu. Sawa? Hello. Kwa moyo wa shukrani au moyo ulionyenyekea ni moyo unaoamini katika kazi kamilifu ya Yesu Kristo, kupata mateso, kufa na kufufuka kwake. Sasa hawa wanaitwa waabuduo halisi. Kwa nao ibada inakuwa ni epeso, ni mtu. Mtu gani? Mtu aliyeamini kazi ya Yesu Kristo. Ndio maana inaitwa kazi kamilifu. Ina maana wanaotengenezwa na hiyo kazi inaitwa nini? Wakamilifu. Inaitwa kazi kamilifu kwa sababu ina uwezo wa kutengeneza watu wakamilifu. It is a finished. Finished maana yake complete. Best work. Complete. Kazi iliyo bora kabisa. Haleluya. Hiyo ni ibada ndugu zangu. Kwa unapo sasa sikiliza, chochote ambacho nakifanya kwa kurifaa hiyo kazi ya Yesu Kristo na yenyewe inaitwa ibada. Kwa ibada first ni wewe kuamini katika kazi ya Yesu Kristo. Namba mbili, unapofanya mambo kuheshimu kazi ya hiyo, kuheshimu hiyo kazi ni ibada. Kwa unapomheshimu mwamini mwenzako kwa sababu ni mwamini ni ibada. Sawa. Unapotoa kanisani kusupport injili ya Yesu Kristo ni ibada. Sawa. Kwa inaingia na kuimba pia. Unapoimba kwa lengo la kuitukuza kazi kamilifu ya Yesu Kristo ni ibada. Kwa kuna nyimbo nyingi zinazoitwa nyimbo za kuabudu, lakini sio za kuabudu. Kwa sababu kwenye nyimbo hizo hazitukuzi kazi ya msalaba. Naelewana jamani? Kwa unapoanza kuimba juu ya adui zako, umewarudisha nyuma adui zangu Baba, umewakatilia mbali e Bwana, uliua kama sasa jamaa anaabudu. Naona kabisa mpaka hisia zinakuja. Jamani, nyimbo zingine achana na muziki bwana. Muziki unaweza kukamata. Haleluya. Haleluya. Kwa ni jambo ni kwa sio kila kuimba ni kuabudu, hata kama ni wimbo wa taratibu. Ndio maana ukiangalia kanisani hapa hatuna utaratibu ya anza nyimbo, anza wimbo wa taratibu, nenda wa haraka, anza wa haraka, nenda wa taratibu. Hapana. Tunaimba tunavyotaka. Unaweza kuimba zote za taratibu. Sasa jamani, kabla sijamkaribisha mtumishi, naomba mtu mmoja atuongoze kwenye nyimbo za kuabudu. Halafu vijana wengi sana wamemuasi Bwana, vijana we arabakabakabaka wamemuasi, o angalia sana. Hii na machozi ndo angalia sana, angalia sana. Naimba nini jamani? Mnaangalia eh? Jiangalieni tu. Unaona sasa eh? Okay. Huo wimbo unaitukuza kazi ya msalaba? Hapana. Ni nyimbo za kuangalia. Au Baba ninakuabudu, Baba ninakuabudu. Hapo unaabudu. Hapo unasema juu ya kuabudu. Lakini nikisema nitaimba nyimbo zetu. Nipeni moja basi. Mbona haziji? Asili yangu ni wewe, ni roho moja nawe, nina haki na uzima umeni.
na pendo lako. Hapo nazungumza nini? Kazi ya ukombozi, si ndio? Kazi kamilifu ya Yesu Kristo, si ni sawa kabisa eh? Lakini ukianza kusema Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama kama zilivyo nyota, nguru, mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwe roho yangu da. Kwanza hapo roho haimbi hapo. Alafu pili, hatumsifu Mungu kwa sababu aliumba milima. Sasa mnatuharibia nyimbo zetu. Na huko kwenye tenzi. Actually, ile Bwana Mungu nashangaa imetoka kwenye Zaburi ambalo chini yake alikuwa anasifu kazi ya ukombozi. Sio milima. Nikiita milima. Inasaje? Nikifanya nikitembea. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima pendeza macho sana, upepo na furahi. Ngoja ngoja nikwambie, wewe wimbo kuna watu hata hawataki kuimba. Hujawahi kutembea popote? Ni uhuni. Wewe uko hapa Dar es Salaam tunakula jua wote, wasema utembea. Nikitembe wapi? Kote duniani, hata Zanzibar hujui upo. Upepo karafuu tu ujala. Karafuu na nini kidogo. Wewe wimbo unabagua kabisa. Hawezi kuwa wimbo wa ukombozi. Wimbo wa ukombozi lazima wote ututoshe. Nikitembea kote dunia. Ulitembea lini? Naomba visa yako nione kwanza. Naomba nani? Passport. Nikiangalia nakwambia acha kuimba uongo wewe. Passport yenyewe kwanza huna. Sasa ndio inakuwa shida. Haleluya. Ndege, wewe unasikiaga tu. Oh, oh, oh. Ndio ndege unayemjua. Wanaimba hapo. Ndege huimba hapo nawasikia. Serengeti hujawahi hata kwenda. Salama karibu eh. Saadani hapo. Umeona jamani? Kwa ule wimbo tuache. Hauhusiani na wewe. Si hata ukitembea duniani huwezi kumtukuza Mungu kwenye hicho. Elon Musk ataimbaje sasa? Mpaka mwezini kaenda. Hata nyota na mwezi nimeuona, kule nikitembea natembea kama napaa. Yaani sasa what is that? Hallelujah. Hallelujah. Ina make sense. Ina make sense. Kwa sio kula kila nyimbo za taratibu zilizo za kuabudu. Hapana. Zingine ni za kuziacha kabisa. Sometime unaweza ukaimba wimbo unaonekana ni wa kuabudu kwa tunavyoelewa, lakini moyoni huabudu. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda muulize maajabu gani? Ndio utagundua haamini katika kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Maajabu yake hapo ni amekosa sapu. Jamani, kukosa sapu ni maajabu. Athman bin Muhammad hajapata sapu na hajawahi kuimba ametenda maajabu. Kama kila mtu anayo, sio maajabu. Hata asiyoamini anayo, haiwezi kama maajabu. Lakini jamani, kusamehewa dhambi bure, ametenda maajabu. Haya ndo maajabu yenyewe sasa. Too nearly too good to be true. Haya ndo maajabu. Lakini ametenda maajabu, kupata mke nami siwezi kueleza. Sasa kwa mfano Paulo anaimbaje sasa hapo mzee? Mr. Single Boy anaimbaje hapo? Okay. Hallelujah. Hey, nimenunua gari mpya. Hama.
Ametenda maajabu. Mwenzako anataka kununua gari na haoni maajabu. Sasa mami, siwezi kueleza. Huwezi kueleza hiyo ya gari. Huwezi kueleza gari. Mbona inaelezeka tu. Kama huwezi kuelezea, mwite mtengenezaji kutoka China ataelezea. Utagundua wewe ndio hujui, sio aelezeki. Lakini kuna mambo ambayo inaitwa joy unspeakable. Ni mambo yanayopatikana katika Kristo peke yake. Unasema kwa maneno, unaona unatoshi, haitoshi, una burst into tongues, alafu unaenda kulea kushangilia. Haleluya. Hiyo ndio joy unspeakable. Haya ndio mambo ambayo kuelezea unaona mpaka maneno yako haitoshi. Ndio maana akatoa lugha ya rohoni. Haleluya. Lakini hizi nyimbo zingine hivi tuna nini tu. Sikiza nyimbo za watu wengine zinafurahisha kweli. Album nzima imechanganywa sheria na torati. Nani sheria na neema, kweli na uongo. Album nzima. Unasema anaitwa hiyo aliimba Mama Jusi, amelipa nini? Inaimbaje wimbo? Pendo kuu za Yesu ilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alinipenda Yesu akaingia gharama, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Sikia wimbo unaofuata. Ndugu tujitahidini twende mbinguni, mbinguni, mbinguni sio lele mama. Ndugu tujitahidi twende mbinguni, mbinguni hakitaingia kilicho kinyonge. Anaanza kunyofoa mstari pale. Pale pendo kuu, upendo unaanza kupoa ya ghafla. Haleluya. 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 Ndio maana Bongo huwezi kununua album. Huwezi kununua album. Unaenda Neema Gospel Choir unasikiza ule wimbo wao ule. Unaitwaje ule? Eh? Ni kazi ya thamani. Ne. Salabani. Ame hatuna deni. Nipa yote hatuna deni. Alafu basi tuache hapo. Hapo sasa tafuta wimbo mwingine. Unafunga masikio, unatafuta pamba. Nunua album. Haleluya. Unajua kama una conviction ya kweli utaimba kwenye nyimbo zako zote. Haleluya. Utaimba kwenye nyimbo zako zote. Hatuna kazi nyingine ya kuisifia jamani. It is only that. Waabudu halisi wanaabudu kwa kuheshimu kazi hiyo. Kwa Mungu anatafuta ni desire, ni plan, ni kutaka, ni nia, ni mpango. Sio ku seek to find, sio kutafuta ili apate kwa sababu kimepotea. Kwa hiyo inatuonyesha kuwa ibada ya Yerusalemu, kwa sababu anasema hamtamwabudu Mungu wapi? Yerusalemu wala wapi? Katika mlima huu Samaria. Kwa kuambia hamtamwabudu katika Yerusalemu na katika Samaria ni kuonyesha ya kuwa kwenda Yerusalemu kwenye hekalu na kwenda kuabudu mlimani walipokuwa wanafanya Wayahudi na Wasamaria respectively ni kwamba sio ibada halisi. Ndio maana Yesu alishift focus. Alifanya nini? Aliwaambia hamtamwabudu Mungu tena katika mlima huu. Kirudi mstari kuanzia mstari wa 19 pale. Kwa Mungu alipanga saa atakayojipatia waabudu halisi kwa kuwakamilisha mwenyewe kwa dhabihu yake mwenyewe. Tulisoma kwenye Waebrania 9, Waebrania 9 mstari wa 11, tutakumbuka, tutapita haraka. Waebrania 9 mstari wa 11 tulisoma juzi, nataka tupitie kidogo kwa haraka tu. Tutamaliza leo naamini. 11. Unaandika maneno haya wakati kuna hekalu Yerusalemu. Najua tuende kwenye muktadha eh? Unaangalia maneno haya Wakati kuna hekalu Yerusalemu na unawaandikia Wayahudi, Waebrania 9:11. Kristo akisha kuja, sema akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema, sema mambo mema yatakayo kwako kwa hema iliyo kubwa na kamilifu isiyofanyika kwa mikono, maana yake sio ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi. Umeona eh? Tayari unajua wanapoandika maneno haya walikuwa wanapeleka mbuzi hekaluni. Wala si kwa damu ya mbuzi, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja. Sema mara moja. Kwa sio kila mwaka, mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata nini? Ukombozi wa wakati gani? Ukombozi wa milele. Kwa ukombozi wa Yesu Kristo ni wa milele. Maana yake mtu akiwa mwabudu halisi anakuwa mwabudu halisi milele, haiwezi kuchange, kwa sababu sadaka hana ya kutoa kila mwaka. Huwezi kutoa mwili wa Yesu kila mwaka, wala huwezi kumwamini Yesu upya kila mwaka, kama ambapo huwezi kuzaliwa na kurudi tumboni uzaliwe tena. Ndio maana there is no to be born again again. You can't be born again again. Au you cannot be born and then unborn and then be born and then unborn and then be born and then unborn. Kwenye kuzaliwa hakuna control plus Z, undo, si ndio? Hata kama umpendi mama yako huwezi kuundo, ndo kakuzaa na swaga zake. Mama yangu mlevi sana, wa kwako. Mama yangu mchawi, wa kwako. Huwezi kuundo. Hivi kwani nimezaliwaje? Unaongea vitu ambavyo haviwezekani. Natamani ufe tena uzaliwe kwa Obama. Unaanza haleluya. Kwa hiyo anasema inatolewa mara moja kwa umbali gani? Yenye nguvu ya milele. Mstari wa 12 hiyo nasema hivi. Nguvu ya milele. Haleluya. Yenye nguvu ya nini? Milele. Mstari wa 14 anasema basi si zaidi, sema zaidi. Maana yake ni beta, eh? Si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa. Umeona amereplace neno kwa damu kwa roho, eh? Roho wa milele. Kwa hiyo ilikuwa kifo cha Yesu ilikuwa ni zaidi ya physical death. Sawa? It was separation, si ndio, eh? Isiyo na mawaa, isiyo na mawaa maana yake isiyo na udhaifu woyote. Itawasafisha nini? Dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo kama dhabihu ya Yesu ndio inamtengeneza mtu atakayemwabudu Mungu aliye hai wakiwa na dhamiri safi, maana yake bila sin conscious, bila kuwa na tashwishi juu ya msamaha aliyopokea, anasema mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Ina maana kupeleka ng'ombe sio kumwabudu Mungu aliye hai. Ibada kwa Mungu aliye hai ni katika Yesu Kristo peke yake. Kwa kutumia jitihada zako ni ibada kwa Mungu mfu. Actually ni ibada ya sanamu kwa lugha rahisi. Jitihada zako kumpendeza Mungu kwa kuikataa dhabihu ya Yesu Kristo ni ibada ya sanamu. Sanamu maana yake kitu kilichokufa, kitu ambacho hakina uhai. Ibada hiyo haina maisha ndani yake, kwa sababu haiamini katika ufufuo wa Yesu Kristo, haiamini katika kazi kamilifu ya Yesu Kristo, kazi kamili ya Yesu Kristo. Inaeleweka mpaka hapo, eh? Mstari wa 24, mstari wa 24, 9:24. Anasema kwa sababu Kristo hakuingia patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, wala si kwa ajili yetu. Unaona, kwa ajili yetu. Kwa ni dhabihu haikutolewa. Wengine wanasema Mungu alituliza hasira yake kwa kumuua Yesu. Hapana, dhabihu ya Yesu ilikuwa ni kwa ajili yetu. Aliyekuwa na shida ni nani? Mungu au sisi? Sisi. Kwa alijitoa kwa ajili yetu, kwa ajili yetu. Sisi ndo tunaofanywa waabudu halisi. Haleluya, haleluya. Tumeelewana mpaka hapo, eh? Angalia Waebrania 10 mstari wa kwanza inazungumza juu ya Torati kwa kivuli cha mema atakayokuwa, si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zinazotoa kila mwaka haziwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Mstari wa pili, kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo, sema waabuduo, Wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi. Kwa hiyo kujiona tena kuwa na dhambi inaonekana aina ya sadaka uliyopeleka au aina ya dhabihu iliyopelekwa. Kama dhabihu ni ya Yesu Kristo, hakuna kumbukumbu la dhambi kabisa. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo eh? Haleluya. Angalia mstari wa 10. Mstari wa 10 anasema, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi? Kwa hatutoi dhabihu ya Yesu Kristo, imetolewa mara moja, na tukiamini tutakuwa tumepokea utakaso wa milele. Sawa? Sawa. Okay, kwa tunapomkaribia Mungu, tunapomwabudu, actually tumkaribia Mungu sasa tumefika. Tunapofanya chochote kwa kuregard kilichofanyika katika Kristo, ndo tunafanya ibada sasa. Ibada yetu ni kwa sababu ya dhabihu ya Mungu. Dhabihu tunayopeleka ni maneno yetu ya kumtukuza Mungu. Nitakuonyesha hapa. Ni maneno yetu, ni fikra zetu, ni heshima yetu kwa sababu ya hiyo kazi aliyofanya. Kwa nini? Ametolewa mara moja. So mpango wa Mungu ulikuwa ni kuondoa kabisa mfumo wa mwanadamu au mfumo wa Agano la Kale wa mwanadamu kumtafuta Mungu kwa jitihada zake, kwenda mbele za Mungu na kondoo. Badala yake, kwa mauti ya Yesu Kristo na ufufuo wake, Mungu ameondoa huo mfumo usiwepo. Actually ni kuonyesha waliokuwa wanafanya hivyo ya kwamba ule mfumo haukuwa effective. Haukuwa effective. Haya tumeyasema juzi, napitia tu kwa haraka. Waebrania 10:1-3 tumesoma hiyo, tumeangalia vizuri. Angalia kwenye Warumi. Kwa hiyo Warumi 10 mstari wa kwanza na wa hadi wa 4. Warumi 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tusome hiyo, nitakuonyesha kitu hapo. Warumi 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Warumi iko mbele ya Matendo ya Mitume. Hapo nimepatia eh? Warumi 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Alikuja kwa abolish ile ambayo walikuwa wanatumia Wayahudi, kuambia hapana, hii haiko sawa. Mbali na kwamba Musa amewahubiria hawakuamini, manabii wameandika hawakukubali, Yesu bado amekuja kuonyesha kwamba ameabolish. Unajua kuabolish eh? Nakumbuka abolishment of slave trade. Nakumbuka? Abolish. When was slave trade abolished? Mshasahau eh? Watu wa GL wameshasahau. Dr. Messi hawezi kujibu hizo saa hizi. When was slave trade abolished? Biashara ya watumwa. Eh? Tusema wote. Hata mimi sijakataa. Kuna wengine wanajitia kusahau kwa sababu amesoma PCB. Tafikiri hawakusoma hata shule ya msingi hawakusoma. Eh? Na maswali ya biology mbona hawajibu pia? Napokea mashtaka hapa. Mbona nyewe biology hamjibu? Swala la Lotrof alikataa kulijibu. Ngoja nawatafutia swali lingine, mkifeli hivi na wanyang'anya udaktari. Na wakabidhi HGL. Kuanzia leo nyewe ndio madaktari. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao. Watu gani hao walikuwa wanaongea? Wayahudi, ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi, sema wanajuhudi kwa ajili ya Mungu. Ina maana ni watu ambao wanafanya mambo ya kidini. Yaani wanaenda hekaluni, wanainama, wanainuka, wanaenda na makondoo, wanaimba, wanarukaruka. Hivi Wayahudi waruki? Jamani, Wayahudi hawaruki kabisa. Waruki kama Wasabato. Hawaimbiimbi kwenye hilo eneo. Sio Wayahudi wote ambao hawajaamini. Maana wakina Petro kwa kuruka. Uliza kwenye nani? Paulo na Sila walichokifanya kwenye gereza. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, na sisi tukiomba. Kaombe sasa. Unaimba mambo wengine si ufanye? Milango ya magonjwa itafunguka, milango ya umaskini Itafunguka milango ya nini? Si nyimbo za watu jamani, naziimba, kwani nimesema za kwangu? Haleluya. Unaimba alafu milango ya maskini inavunjika. Wote ungekuwa tunaimba bwana. Anasema waokolewe, kwa maana nawashuhudia kwamba wana nini? Wanajuhudi katika Mungu, lakini si katika maana kuna maarifa wamekosa. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu, hawajui nini? Na wakitaka kudhibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu, wanaithibitisha haki yao wenyewe. Maana yake haki inayotokana na jitihada zao. Sawa? Sio haki ambayo Mungu anatoa bure katika Kristo Yesu. Anasema tumehesabiwa haki bure. Warumi 4:6-8 imeelezea. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria. Umeona hapo eh? Kwa Kristo ni mwisho wa sheria. Mwisho wa nini? Hizo jitihada. Jitihada gani? Za kutafuta nini? Haki yao wenyewe. Ili kila amwaminie nani? Kristo apate kunini? Kuhesabiwa haki. Apate kuhesabiwa haki kwa kumwamini Yesu Kristo. Kuhesabiwa ni neno dikaio, ambayo maana yake nini? To be regarded as, kuonekana kwamba ni mwenye haki. Kristo ni mwisho wa sheria. Ulikuwa unaandika nini? Kwa hiyo anawaambia haki haipatikani kwa mambo wanayofanya kwenye hekalu. Sasa ukiwaambia Wayahudi hivyo, haki inapatikana kwa imani, sio mambo wanayofanya, maana yake unawaambia wasitoe tena ng'ombe, si ndio? Kwa nini walikuwa wanapeleka ng'ombe? Kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya kupokea kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Ghafla unawaambia Kristo ni mwisho wa hizo sheria. They were puzzled. They were puzzled. Ndio maana kwenye Luka 18 kuna mfano wa watu wawili walioenda hekaluni. Labda tuangalie huo mfano. Kwenye Luka 18 kuna mfano wa watu wawili walioenda hekaluni. Luka 18 mstari wa 10 hadi 14. Kuna mfano wa watu wawili walioenda hekaluni. Tuone namna ambapo Yesu actually alipondea walichokifanya hekaluni na kuelezea. Angalia, mmoja ameenda na vitu na jitihada zake, mwingine hakwenda na kitu. Luka 18. Luka 18 tuanze mstari wa ngapi? Wa 9. Tusoma mpaka 14. Akawaambia mfano huu, watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni. Hekaluni ni mahali pa ibada, si ndio eh? Kusali. Mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Farisayo ni mtu wa dini. Mtoza ushuru ni mtu ambaye anaonekana hana dini au hawamkubali. Yule Farisayo 11. Nimesemaje? Yule Farisayo. Sawa, kama mnasikiliza. Kwa mtoza ushuru nimemtaja, nimesema ni nani? Sawa. Okay, sawa. Sawa. Lisi nimempa tafsiri Farisayo ya mtoza ushuru. 11 inasemaje? Yule Farisayo akasimama akiomba, sema akiomba. Akiomba hivi moyoni mwake. Maana yake hii kama ameomba moyoni mwake, maana yake alikuwa hajasikika akiomba. Wangapi ambao kuona watu wakisali msikitini? Wanasalije? Wanyamaza hivi, na watu mtu ameinama, ameinuka, anachokisema haujui. Actually hiyo ni culture ya hekalu pia. Sawa? Kwa kama mtu anataja nimeua, msamee, hautasikia. Mungu. Kumbuka huo ni mfano eh? Sio literal. Yesu alikuwa anatumia kufundishia. Mungu nakushukuru. Sadaka, unasikia anatoa sadaka shukrani. Angalia sasa atakapopondea. Kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala huyu mtoza ushuru. Yaani hapa hapo hekaluni unampondea na mtu hapa hapo. Benedict anasema Mungu nakushukuru kwa sababu mimi sio mwizi.
kama Jackson, kama Jofu. Mimi simo. Jofu aliyesema ni Levi. Mtafute baadaye muulize vizuri ilikuwaje. Unaona eh? Si kama yani mko hekaluni alafu unamzodoa mtu. Haya, mnashukuru Baba, mwaka huu umepita. Oh, wengi wamekufa kwa ajali, lakini mimi ninaishi. Kwanza hapo umeponda. Alafu nasema si kwa sababu mimi ni mwema, ni kwa neema zako tu. Hapo kitu unamwambia Mungu ni mbaguzi. Umewaua wengine ukanibakiza mimi. That's not grace. That's favoritism. Na neema sio favoritism. Mm-mm. Kuna watu wanasema wanahubiri neema lakini wanahubiri favoritism. Neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. Ni free gift. Shaita neema maana yake kila mtu anaweza kupata. Ila kama ni neema alafu mtu Mungu amemuokoa asife alafu wewe haiwezi kuwa neema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neema sio mimi in comparison to another. Imagine nimepata ajali alafu nabandika Facebook, mimi nashukuru kwa kwamba nimevunjika kidole tu, lakini wengine wamekufa. Asante kwa neema yako. Alafu anasoma mtu ambaye amefanya na mtoto wake. Yaani nataka Mungu amuelewaje? Nataka huyu amuelewaje Mungu yani? Kama anasema sasa nimempa neema ile kwa kidole tu. Ila mimi mtoto wangu Mungu kwa nini? Mungu anaanza kuimaindika. Kuna maneno mengine kwa kweli, kijua kweli utaisema. Kijua kweli ufanye nini? Mstari wa ngapi? 12. Mimi nafunga mara mbili kwa juma. Kumbe ile kushukuru unafikiri ni kwa sababu Mungu alifanya kitu, ile kwa sababu yeye anafanya kitu. Kwa hiyo haiwezi kuwa dhabihu ya kushukuru. Hii ni pride. Ni kufanya nini? Ni kujikinai au kujikweza. Sasa mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru, angalia tofauti yake, alisimama mbali, wala hakuthubutu kuinua macho yake mbinguni, bali ajipigapiga kifua akisema, E Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Umeona? Tutaelezea nini maana ya E Mungu niwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, Yesu anasema, huyo alishuka kwenda nyumbani, nani? Mtoza ushuru, akiwa amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa nini yule alitaja mambo mazuri alafu hajahesabiwa haki? Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, na ajidhilie atakwezwa. Kujidhili ni kufanya nini? Na kujikweza ni kufanya nini? Kujidhili ni kutumainia jitihada zako. Ni kumtumaini Mungu. Kujidhili. Kujikweza ni kutumainia jitihada zake. Ndio maana hatuoni jambo lolote mtoza ushuru alilolitaja. Can you imagine, mnaingia kanisani, mnaingia hekaluni, watu wawili wanatoka, jambazi na mchungaji. Alafu Yesu akitoka anamwambia jambazi, mwanangu, uko vizuri sana. Alafu mchungaji anaambiwa, we kimeo. Huyu mchungaji hajawahi kuiba, hajawahi kuua, hajawahi kufanya kosa lolote, lakini jambazi kaua, ila anatoka anaambiwa, mwanangu, umestahili. Wewe umestahilishwa, wewe umehesabiwa haki. God, it's not fair now. Samia Mungu hauko fair, eh? Lakini fairness ya Mungu ni kuamini maneno yake, ni kuamini kazi yake, sio kazi yako. That's being fair. Kwa hiyo kijamii, nani pale yuko vizuri? Kijamii, Farisayo. Kwa nini? Kufunga ni kitu kibaya, lakini naweza kufunga vibaya. Kutoa zaka ni kitu kibaya, lakini naweza kutoa vibaya, si ndio? Si ndio? Unaweza ukafunga kwa sababu ya kazi kamilifu ya Yesu Kristo, Kuiheshimu. Kwa hiyo utafanya nini? Utasoma Biblia, utaomba, utawafikia watu kwa Injili. Unafanya kwa sababu ya ile kazi, si ndio? Lakini unaweza ukafunga ili useme Baba, asante kwa sababu nimefunga, niko vizuri sasa, najisikia amani. Hatutafuti amani kwa kufunga. Tunayo amani katika Kristo Yesu. Kwa hatufungi tuwe na amani. Ni watu wenye amani wanafunga. Alafu ukitoa zaka unasema nimetoa, nimejisikia vizuri, nilikuwa nahukumiwa. Maana yake umemuonga Mungu asikuhukumu. Utoaji batili sio batili. Lakini mchungaji akiona mpunga mrefu milioni 20, kwenye moyo wake anasema Mungu nikumbuke mwana wangu, hiyo milioni 5 hiyo, unajua dhambi zangu ni nyingi sana, angalia baadhi hizi sadaka. Hapa akimaliza anasema niko huru, nimemtolea Bwana. Ametoa, ametoa, hajatoa. Kwa nje tunamuona ametoa, kwa Mungu hakuna kilichopokelewa. Ni sawa kabisa? Good. Sawa. Aha. Kwa hao watu wawili kwenye temple, mmoja alikuwa busy giving, lakini mwingine alikuwa busy receiving. Yeye anaenda akipokea rehema, mwingine anaenda akitoa ili apate rehema. Kwa mwingine ni God take, God take, mwingine I receive, I receive. Mbona tofauti eh? Mungu anamvalue I receive kuliko God take. Mungu chukua, angalia na hii, angalia na hii, angalia na hii. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa angalia maneno yaliyotumika pale. Neno Baba, tuangalie neno litatusaidia. Uniwie radhi mimi mwenye dhambi ni key. Tuangalie ni maana uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Uniwie radhi ni ngapi tena tusoma? Luka 18 mstari wa ngapi? 13, sawa. Uniwie radhi. Kiingereza kinasema God be merciful to me a sinner. Be merciful. Kumbuka, haya sio maombi, sio ya Mkristo pia, sio maombi ya mwamini pia. Eh? Kwa nini? So, kwa mwamini God amempa mercy tayari, si ndio? Kwenye Petro, nafikiri Petro wa kwanza mlango wa 2 kuanzia 9, anaposema bali ninyi ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, bali ninyi ni uzao mteule, kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mlioitwa kufanya nini? Kuzionyesha fadhili zake yeye aliyewaita kutoka gizani kuja kwenye nuru yake ajabu, ambapo mwanzoni ninyi ambao mwanzoni hamkuwa taifa, bali sasa ni taifa. Ninyi ambapo hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Kwa hiyo mwamini haombi rehema, anayo rehema. Huyu anasema kwa sababu ilikuwa ni post, ilikuwa ni pre resurrection. Ilikuwa ni kabla ya ufufuo wa Yesu, si ndio? Yesu alikuwa hajafa hapo, sawa? Kwa hiyo anasema God have mercy. What is have mercy? Angalia neno la Kigiriki lilotumia la be merciful ni neno hilaskomai. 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 Andika hiyo H I L A S K O M I A I. Hilaskomai. Hila, andika hila, sko, S K O, mai, M A I. Hilaskomai. Neno hilaskomai hicho ni kitenzi, be merciful. Ni kielezi, ni kitenzi. To render oneself au to appease au to conciliate oneself au to become propitious, nitaelezea, propitious au placated or appeased. Be propitious, be gracious au be merciful. Au nitatafsiri haya, msiogope. To expiate, to make propitiation for. Naomba nichukue neno moja, to make propitiation for. Propitiation inaandikwa hivyo, propitiation Kiingereza hicho. Propitiation ni kutoa kitu kwa ajili ya mtu mwingine, kama dhabihu inavyotolewa kwa ajili ya mtu mwingine, au kwa nafasi yangu. Kwa mfano, Yesu Alifanyika propitiation kwa ajili ya dhambi zetu. Inaitwa kwa Kiswahili. Maana yake sehemu ambayo tutakiwa tusafe sisi, amesafa mtu mwingine. Hiyo inaitwa propitiation. Kondoo akibeba dhambi zako, akauawa yule kondoo, huyo kondoo amefanya nini? Amekuwa propitiation kwa ajili ya dhambi. Kwa neno be merciful ni sawa na kusema Lord provide sacrifice for me. Naomba uandike hiyo. Provide sacrifice for me. Toa dhabihu kwa ajili yangu. Provide sacrifice for me. Ndo hilaskomai. Provide. Kwa huyu mtu alikuwa na conscience ya ukombozi. Hilaskomai. Ni sawa na kusema ni kutolewa au kutoa dhabihu, ambayo kitenzi hiyo ni kitenzi, nomino yake ni hilasmos. Hilasmos, H I, hila, H I L A S M O S, hilasmos. Hilasmos ni kitolewacho au dhabihu. Kwa kama hilaskomai ni kutoa, hilasmos ni dhabihu, basi hilaskomai ni kutoa dhabihu, si ndio eh? Inatolewa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mtu. Nataka uangalie Kiingereza, Kiswahili na Kiingereza ilivyo tafsiri, kuna kitu imeacha. Ndio maana kiti cha rehema kinaitwa hilasterion. Kiti cha rehema kinaitwa hilasterion. H I L A S T E R I O N. Hilasterion, mahali. Kwa pale panapotolewa dhabihu inaitwa hilasterion. Dhabihu inayotolewa inaitwa hilasmos. Kitendo cha kutoa inaitwa hilaskomai. Kwa hiyo anaposema be merciful, maana yake be appeased by the sacrifice. Mungu, tazama dhabihu, usimtazame mimi. Andika hiyo. Tazama dhabihu itolewayo, usimtazame mimi. Ina maana huyu mtoza ushuru analielewa Agano la Kale. Ni sawa? Ni sawa? Okay. Tutumie sasa evidence ya hekalu. Hekalu. Hekalu watu wanaenda kuabudu. Wanabeba nini? Kondoo. Uko tayari kwa kondoo? Kwa ajili ya mfano. Kwa mfano tu. Sasa mimi naitwa Farisayo. Naomba mtoza ushuru aje. Chukua kondoo wako. Wote tunaelekea hekaluni. Na nataka uone hii picha itakusaidia kuelewa kwa nini huyu Farisayo hakuhesabiwa haki, lakini mtoza ushuru alihesabiwa haki. Hii twende hekaluni kule mwisho. Pita kule, wewe mtoza ushuru usiniguse. Kwa mimi Farisayo tunaenda na kondoo. Haya, kondoo tulia hapa. Inama kondoo. Sasa wote tunaenda wenye dhambi. Sawa? Farisayo na mtoza ushuru. Mbele za Mungu bila dhabihu ya Yesu Kristo wote ni wenye dhambi. Lakini kondoo ni figa, sawa? Na ndio walipeleka hekaluni kondoo au mbuzi au mafahali. Mnakumbuka? Kwa unaenda hekaluni, hapa naanza kuongea mimi nani? Farisayo. Sikiza maneno yangu. Na muignore kondoo, nataja matendo yangu mema. Baba nashukuru. Mungu, kwanza Baba Mungu nashukuru kwa sababu mimi sio kama wanyang'anyi. Okay, huyu mtu ni msafi. Kwanza anajihesabia haki kabla hajahesabiwa haki. Mimi sio kama wanyang'anyi, watoza ushuru, wezi, wazinzi, pamoja na kama huyu. Alafu natoa zaka ya mapato yangu yote. Swala kwanza, kazi ya huyu kondoo ni nini? Kama unatakiwa uache nyumbani, si uko clean. Kwa hiyo ni nini? Hiyo ni kuidharau kondoo, sio kuidharau kondoo. Okay, hiyo ni kujiinua au sio kujiinua? Unajiinua nani? Wewe unadharau kondoo.
Kama kondoo imeagizwa ni kwa sababu ulikuwa hauwezi, si ndio? Hautoshei. Like the moment unaposema Mungu, unaweka kondoo nyuma, unasema tazama, mimi natoa zaka ya mapato yangu yote, mimi nafunga mara mbili kwa juma, mimi sio kama huyu hapa, lakini mimi niko fresh tu, fresh tu. Maana anasema kondoo kazi gani? Rudi kondoo, maana hata ufai tena hekaluni sasa. Naweza kukaa pale. Umeona? Baki hapa. Mwanza sorry. Umeona presentation hiyo ilivyokaa? Umegundua kwa nini alipigwa chini? Alidharau kondoo akajihesabia haki mwenyewe. Is that okay? No. Si ndio? Lakini mtoza ushuru anaenda, yeye anajifanya nini? Anajipiga kifua, wala hakuangalia mbele, aliinama. Kama aliinama alikuwa anatazama nini? Kondoo. Kondoo si alikuwa chini? Nani kondoo? Hamna mtu mwenye kondoo mrefu kuliko yeye. Sasa wewe umekaa sasa, kondoo gani huyu? Mbona basi nenda. Taigiza ile eneo. Kwa huyu hapa mimi sasa mtoza ushuru nimekuja na kondoo wangu. Sitazami hata mbele ya patakatifu patakatifu. Sawa? Kwa hiyo nafanya nini? Hivi nafikiri mtoza ushuru hana jema lolote. Hivi unajua hata jambazi kwenye familia yake ni baba. Na atunza watoto wake vizuri. Na pengine watoto wake wana baba, my daddy is sweet. Wakisikia siku amefuka kwa jambazi hawaamini. Angesema tazama mimi natunza watoto wangu vizuri. Hivi unajua hata wezi wana watu wanaowasaidia. Kwa hakutaja chochote, akatazama nini? Kondoo. Akasema be merciful unto me. Maana yake look at the sacrifice. Hilaskomai. Kwa hiyo anaondoka, dhambi zake zote zimewekwa juu ya nini? Kondoo. Naweza kaketi. Umeelewa sasa eh? Maana Yesu akaanza sasa hiyo ndio kilichofanyika kwenye hekalu. Mmoja alhilaskomai, mwingine akasema ninatosha, ninatosha, ninatosha mimi mwenyewe. Yaani mtu anayejihesabia haki ni sana huo tu. Anaweza kana imba unatosha, unatosha, unatosha mwana wa Mungu. Moyoni mwake anaimba hivi, ninatosha, ninatosha, ninatosha mimi mwenyewe. Kwa sababu ya sadaka zangu ninatosha, kwa sababu sijaiba ninatosha, ninatosha. Yesu alifanya, aliuza sura msalabani. That's literally what you are saying. Muona matusi ya kumtukana Mungu eh? Kumbe unaweza ukasimama hapa watu wakifikiri unamwabudu Mungu, kumbe unamtukana Mungu. Hamna sehemu Mungu anatukana kama makanisani. I can tell you. Hamna sehemu Mungu anatukana kama makanisani. It is a pure blasphemy. Ni matusi, ni kufuru, ni kutukana kazi ya Mungu. Umeelewa sasa eh? Umeelewa ibada ilivyofanyika pale? Kwa alipoingia kwenye hekalu akatazama nini? Kondoo. Propitiation. Maana yake anamwambia Mungu be appeased. Maana neno pale hilaskomai be appeased. Kuwa appeased maana yake nini? Ushawishikwe, utulizwe, ufanye nini? Ushawishiwe. Natafuta neno zuri la kuwa appeased. Now my English is not coming into Swahili. Okay. Unajua maana ya kuwa appeased eh? Be appeased maana yake utulizwe na hiki, sio mimi. Au itazame hiki, usinitazame mimi. Kwa nani? Okay. Kwa mfano tu wa hekalu, kwa mfano wa hekalu, nani hapo alifanya ibada? Mtoza? Mtoza? Ina make sense? Ina make sense? Okay. Kwa yeye alitazama dhabihu. Okay. Baada ya ufufuo, unafikiri mtoza ushuru atatazama nini? Akiambiwa dhabihu iliyo bora ni Yesu Kristo. Inabidi aanze kumtazama nani? Kristo. Kwa hizo action zote ilikuwa ni nini? Kivuli. Ilikuwa nini? Kivuli. Kristo ndio nani?
Ndio dhabihu iliyotolewa mara moja kwa ajili ya ondoleo la dhambi milele, tukapata ukombozi wa milele kwa damu yake au kwa kutoa uhai wake. Kwa ibada yoyote lazima ikae maeneo hayo. Sasa ukianza kusifu milima, sifu milima, watu walioko kwenye ambao mlima Everest uko kwao watasifuje sasa? Eti au unaenda kwenye kioo, nimeumbwa kwa namna ya ajabu, unatazama mwili wako, alafu Miss Tanzania anakuja sema, huyo sasa ndo ameumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Unless unajua kuangalia ule huo mstari kwa namna ya kiumbe kipya. Sasa kiumbe kipya ndo kimeumbwa kwa namna ya ajabu. Namna gani ya ajabu? Kwa dhabihu ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. So sio sura jamani. Nazungumza. Kwa hiyo ndo hilaskomai. Kwa hicho ndo ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo alihesabiwa haki kwa sababu aliamini kuwa Mungu, angalia, aliamini kwamba Mungu atakuwa peace, maana yake atatoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake. Mwenzake alipeleka dhabihu zake hekaluni, actually matendo yake. Mungu hakuwahi, tunajua kabisa Mungu hakuwahi kushawikiwa na dhabihu zozote za wanadamu isipokuwa dhabihu ya Kristo. Actually Mungu alifanya kwa ajili yetu. Kwa nini? Sisi we were dead, we were sinners. Kwa hatukuwa na namna ya kumshawishi Mungu kwa namna yoyote. Kwa hiyo waabuduo wasio halisi hupeleka dhabihu zao mbele za Mungu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Waabuduo halisi wamepokea ondoleo la dhambi kwa sababu ya dhabihu ya Mungu, yaani Kristo. Narudia tena. Waabuduo wasio halisi hupeleka dhabihu zao mbele za Mungu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Waabuduo wasio halisi hupeleka dhabihu zao mbele za Mungu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Waabuduo wasio halisi, waabuduo halisi wamepokea ondoleo la dhambi kwa sababu ya dhabihu ya Mungu, yaani Kristo. Kwa Bwana, maneno ya Ibrahim kwenye Mwanzo 22 ya Bwana atajitwalia mwanakondoo yalitimia kwenye mauti ya Yesu Kristo. Si ndio eh? Kwa Abraham alifahamu, alisema kabla hata ya sheria. Alisema kabla Musa hajatengeneza sheria na kuandika. Sema Bwana atajitwalia mwanakondoo. Kwa hiyo Ibrahimu aliamini kwenye nini? Kwenye ufufuo wa Yesu Kristo. Ina make sense? Eh? Inaeleweka mpaka hapo eh? Inaeleweka mpaka hapo eh? Kwa leo unaabuduje? How do you worship today? Kumbuka kuabudu ni nini? Ni heshima. Ni kuheshimu. Reverence. Unajua essence ya ibada ni heshima kabisa. Unajua, okay, wangapi wanajua kanisani kuabudu? Wangapi wanakuja kanisani kuabudu? Eh? Wangapi wanakuja kanisani kuabudu? Ah, umekuja kufanya nini sasa kwenye ibada? Wengine hawajanyoosha. Kwa kuabudu kufanya nini? Okay. Unajua hata namna unavyofanya mambo kanisani inaonyesha heshima yako kwa Mungu, eh? Na kwa hiyo kazi aliyofanya. Eh? Si ndio? Kwa sababu the effect ya worship ni reverence. It has to be reverential. Inaonekana katika nini? Namna unavyoibeba kwa heshima. Ndio maana nasemaga hivi, kila siku nawaambia, ukiwa kanisani alafu unapiga story, unaonyesha heshima. Si ndio? Unaonyesha heshima. Kwa haya yote yanayohusu kazi kamilifu ya Yesu Kristo, tunapokeri, tunapoipa kipaumbele, tunaonyesha heshima. Whatever we do ni heshima. Heshima, reference. Tuna revere hiyo kazi. Ndio uchaji wenyewe. Kwa mtu anayemcha Mungu anaheshimu kazi ya msalaba. Anaheshimu kazi, anaheshimu katika engo zote. Kama ni mwenendo wake, anaenda vizuri kwa kuheshimu hiyo kazi. Kuheshimu hiyo kazi. Kwa nikitoa sadaka kusupport kazi ya Injili, naheshimu hiyo kazi. Ndio maana tunajisacrifice, tunatoa the best of our gift Kwa ajili ya huduma. Tunapoheshimu viongozi tunafanya nini? Ibada. Hawa viongozi wanaotufundisha habari za nini? Ukombozi wa Yesu Kristo. Ni ibada. Haleluya. Kwa mambo yote yanayohusiana na kanisa, mwili wa Kristo, unapohendo, hata unapomhendo dada na kaka katika imani kwa heshima, ni ibada. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Hivi kwa mfano mtu yuko akatembea na yule dada, akatembea na yule dada, akatembea, anaheshimu kazi ya msalaba kweli? Hawezi akawa anaheshimu kazi ya msalaba. Haleluya. Kusameheana ni kuheshimu kazi ya msalaba, kwa sababu ni kama Kristo alivyotusamehe. Kwa tunapojidhabihu kwa ajili ya watu wengine ni kuonyesha kwamba tunaamini kwenye kile alichofanya Kristo kwa ajili yetu. Haleluya. Kwa kuna dhabihu kamilifu na kuna dhabihu mwendelezo. Dhabihu kamilifu alichokifanya Kristo tunaiamini. Mwendelezo ni nini? Mtindo na mwenendo wetu wa kila siku unao reflect kazi ya Yesu Kristo. Kwa nikiiba naitukuza kazi ya msalaba. Niliwaambia siku moja, unajua hata kufanya kazi kazini kwenu kwa bidii ni ibada. Maisha ya Kristo ni ibada, huna ingine. Hata kufanya biashara yako vizuri ni ibada. Unajua kwa nini? Fikiria kama kanisani kwenu 50% ya rent inatoka kwako, alafu kanisani unafokeana na bosi wako nani kazini, alafu kafukuzwa kazi. Umeheshimu kazi ya msalaba eh? Au ulitakiwa upandishwe cheo na kupandishwa mshahara, lakini kwa sababu wewe ni mkorofi, bosi amesema mpaka abadilike kwanza. Hapo umeheshimu kazi ya msalaba. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ya kufanya kama kwa Bwana. Maisha ya mwamini yote ni kufanya kama kwa Bwana. Yote ni kufanya.